Uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Kitu ambacho Roho Mtakatifu ametupa kukitazama na kuendelea kuomba ni faida za kuliombea lango la kibali. Faida za kuliombea lango la kibali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini ni lazima kuliombea lango lako la kibali? Kwa sababu Mungu anakuwa ameweka vitu ndani yako, anakuwa ameweka majibu ndani yako, anakuwa ameweka upenyo ndani yako, anakuwa ameweka breakthrough ndani yako. Lakini ufalme wa adui utapambana mchana na usiku kuhakikisha kilichowekwa ndani yako hakipati upenyo, hakipati kibali, hakionekani, hakistawi, hakichanui. Mikwamo mingi sana iliyotokea sio kwa sababu Mungu hakuwekeza nguvu zake ndani ya watu, sio kwa sababu Mungu hakuwekeza vipawa ndani ya watu, ni kwa sababu adui alipojua kuna vipawa, kuna karama, kuna neema, alipojua viko ndani ya watu, alienda akazuia kibali. Ndani ya Mtume Paulo kulikuwa kuna majibu ya mataifa. Ndani ya Mtume Paulo kulikuwa kuna majibu ya kanisa. Lakini angalia maombi anayoomba, mniombee ili nilichokibeba kikakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umebeba majibu ya taasisi, unaweza ukawa umebeba majibu ya wateja, na wewe ni mfanyabiashara. Lakini Ibilisi akijua kuna majibu ya wateja ndani yako na wewe ni mfanyabiashara, anaweza akazuia kibali chako kwa wateja wako. Alafu ghafla supply na demand havikutani. Kwa hiyo ndani yako kuna majibu ya wateja wengi sana. Ndani yako kuna majibu ya wateja wengi sana. Wewe ndio Mungu amekupa hiyo neema ya kubeba mahitaji yao. Lakini usipokuwa mwangalifu kuachilia neema, usipokuwa mwangalifu kuita nguvu za Mungu, usipokuwa mwangalifu kuita damu ya Yesu, ili kile kitu Mungu alichokibebesha kule ndani, kile kitu Mungu alichokiachilia kule ndani kikakubalike. Kuna watu wengi sana ambao wanaishi maisha magumu, wanaishi maisha ya mateso, wanaishi maisha ya fedhea, lakini wamebeba majibu makubwa ya watu. Wamebeba majibu makubwa ya watu. Nini Ibilisi amezuia? Amezuia kitu alichokibeba kisikubalike. Amezuia kitu alichokibeba kisikubalike. Na kama hiki kitu alichokibeba hakitakubalika, umeshawahi kufikiri mama ana mgahawa na yeye ni majibu ya watu wote wenye njaa kwenye hilo eneo, lakini akose kibali chao watu kuja kula chakula chake. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sio kwamba hana chakula, anacho. Sio kwamba hana mtaji, anao. Lakini kibali, kibali. Kwa kibali kikizuiwa, watu hawaji kula chakula, hata kama kinauzwa sahani ni 1000. Wataenda kununua miwa. Watakula miwa. Kwa nini? Kibali huku kimefanya nini? Kimezuiwa. Na ndio maana tuliona kwenye kile kitabu cha Warumi ile sura ya 15 ule mstari wa 30, akiomba haya maombi anasema, ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wasioamini katika Uyahudi, na tena Na tena huduma yangu niliyo nayo huko ninakoenda Yerusalemu ikubalike. Kipawa nilicho nacho kikubalike ofisini. Unaweza ukawa na kipawa kizuri sana, lakini hakuna mtu anakihitaji kwenye ofisi yako. Na ile kwamba hakuna anayekihitaji, kila mtu anakipiga vita. Unakuwa wewe ndio mtendaji mzuri ofisini, lakini hakuna anayetaka kukuappreciate. Unafanya kazi kwa bidii, hakuna anayetaka kuona. Unahangaika mchana na usiku kuhakikisha taasisi, kampuni hiyo mambo yake yanaenda na kweli wanapata na faida, lakini hawataki kuona kinachokuhusu wewe. Mtume Paulo anasema huduma yangu nilionayo, anajua anayo, anajua hiyo huduma Mungu ameweka ndani yake, anajua huo upako anao, anajua hayo mafuta anayo, lakini haitoshi tu kuwa nina vipawa, haitoshi tu kuwa nina karama, haitoshi tu kuwa Bwana amenipaka mafuta. Kule kile kitu nilichokibeba kinakohitajika nina kibali. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana Ibilisi anaweza akakufuatilia vizuri sasa, huyu yuko vizuri. Yuko vizuri. Anaenda anazuia kibali kwa bosi, anazuia kibali kwa wateja, anazuia kibali kwa watu wanaotakiwa kukupa tenda, anazuia kibali kwa watu wanaotakiwa kushirikiana nao, anazuia kibali. Na ndio maana ukifuatilia maombi mengine ya Mtume Paulo, anaomba mkono wa shirika. Maana anaomba kuungwa mkono. Na sio maombi watu wengi sana wanaomba. Mungu niinulie watu wa kuniunga mkono. Mungu niinulie watu watakaonisemea vizuri. Mungu niinulie watu watakaonitambulisha. Mungu, kwa sababu issue sio tu kwamba una hiyo neema. Nani anakujua? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nani anajua ulicho nacho? Nani anajua ulichobeba? Nani yuko tayari kukuunga mkono? Na ndio maana unaona maandiko yakisema kwenye ile Isaya sura ya 60 mstari wa 11, anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Lile neno hayatafungwa, maana yake malango ni ya kwako, lakini yanaweza fungwa. Yaani Mungu ameshakupa, lakini kinaweza zuiwa. Kinaweza zuiwa. Umeshawahi kuona una pesa benki lakini huwezi toa? Ni za kwako lakini huwezi toa. Kwa hiyo utaishia tu kusema mimi nina hela, mimi nina hela, lakini huwezi nunua. Mimi nina hela lakini umekaa njaa. Mimi nina hela lakini huwezi saidia mtu. Kwa nini? Ule mlango wa kukusaidia kupata kitu chako umefungwa. Na ndio maana unaona maandiko yakisema malango yako nayo, malango yako nayo yatakuwa wazi, yatakuwa wazi, yatakuwa wazi, hayatafungwa, hayatafungwa. Maana yake nini? Maana yake yanaweza yakafungwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anasema mniombee. Kwa nini? Kwa sababu ninayo huduma, kuna mahali ninakwenda, hii huduma niliyo nayo kule ninakoelekea, kama sintopata kibali ni bure. Pako nao mafuta nimepakwa, vipawa ninavyo, lakini lazima Mungu aachilie kukubalika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wakikuona tu wanataka kufunga milango yako. Kuna watu wakikuona tu wanakukasirikia. Kuna watu wakikuona tu wanasema kwa nini yeye? Kuna watu wakikuona tu wanasema anajidai. Wakikuona tu wanasema ana kielele sana huyu. Kama hawa watu wataendelea kusurvive, wataendelea kusimama kwenye zamu zao, hauendi popote. Lazima kuwe na nguvu kutoka kwenye mamlaka ya mbinguni, kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni inayowapaki hawa watu pembeni, Na damu ya Yesu iingilie kati kukusaidia kuendelea na kuendelea na kuzifikia zile hatima ambazo Mungu amekusudia. Kwa hiyo Mungu lazima akuinulie watu watakaokutaja vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hao wasipoinuliwa hakuna kinachotokea. Na ndio maana kaangalie, Yusufu alimuomba yule mtu aliyetoka gerezani, ninaomba ukanitaje kwa Farao. Vipawa navyo, kalama nazo kama ulivyoona. Niko hapa gerezani, lakini sikufanya hicho kitu ambacho kinasababisha watu wawe gerezani. Sijaja hapa kwa sababu nina hatia. Siko hapa kwa sababu nilifanya kitu chochote cha uovu. Niko hapa kwa sababu tu za hila. Ndugu yangu, wewe unaondoka hapa, unaenda kwa mkuu wa nchi. Ukifika kule ukanikumbuke, kanizungumzie kidogo kwa mfalme. Mwambie kuna mtu yuko kule gerezani amefungwa kifungo cha maisha, lakini kesi yake sio, yuko pale lakini sio halali. Kanielezee kidogo kwa mfalme. Nenda kafuatilie nini Biblia inasema. Yule bwana alipotoka akamsahau. Wakishakusahau rafiki yangu, biashara ndio imeishia hapo. Biashara ndio imeishia hapo. Kuna mahali hautakiwi kusahaulika ili milango yako ifunguke. Kuna mahali hautakiwi kusahaulika ili uende hatua inayofuata. Adui atapambana mchana na usiku kuhakikisha wanakusahau. Na usije ukaona wanakusahau ukafikiri ni kitu cha kawaida. Ingia kwenye maombi. Mungu, mbona kila wanapotakiwa kufanya jambo la baraka mimi nasahaulika? Mbona kila pesa zinapotakiwa kutolewa nasahaulika? Mbona kila taarifa nzuri inayotakiwa kuachiliwa inapoachiliwa nasahaulika? Kuna vitu unaanza kuvifuatilia, unasema hapana, hiki kitu sio sawa, hiki kitu sio sawa. Yusufu walimsahau kabisa, wakamwacha. Hivi umeshawahi kufikiri mtu aliyekusaidia ulikuwa hujui cha kufanya, giza nene lilikuwa limetanda, hujui what is the next step, hujui kitakachoendelea. Leo hii anakusaidia na anakueleza kabisa, in a short while unatoka humu ndani, utakwenda, na anakupa na maelekezo utakapoenda ukafanye 1 2 3, na kweli unatoka na unamsahau. Ndivyo binadamu walivyo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akupe neema ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akupe neema ya watu kukumbuka kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yule ndugu akamsahau Yusufu mwaka wa kwanza. Fikiria, mwaka mzima hajataka kujua kuna mtu aliwahi kumfanyia kitu chema. Mwaka wa pili hajataka kujua kwamba aliwahi kufika gerezani. Alifikiri kwamba walioko kule ni wenye mikosi tu, labda yeye kilikuwa tu ni bahati mbaya. Hakutaka kujua, hakutaka kujua. Angalia, ilibidi Farao aote ndoto ili Yusufu akumbukwe. Ngoja nikwambie kitu. Unapoanza kuliombea lango lako la kibali, unapoanza kuomba neema ya kukumbukwa, kuna vitu Mungu ataanza kuvifanya vitakavyosababisha waliokusahau kukukumbuka. Kuna vitu Mungu atavifanya vitakavyosababisha mambo mengine yote yanyamaze kimya, utafutwe wewe. Kuna majibu ambayo wengine walitakiwa kuyaachilia yatazuiwa. Kuna vipawa ambavyo wengine walitakiwa kuvifanyia kazi ili mambo yaende, vitazuiwa. Kuna vitu ambavyo wengine walitakiwa kuvioperate ili kitu fulani kitokee, vitazuiwa ili jina lako likatajwe tena. Nini kimetokea? Kuna nguvu imeachiliwa kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni, ikaenda ika switch off kila mtu aliyetakiwa kuongea, kila mtu aliyetakiwa kufanya kitu chochote ili ukumbukwe wewe, Ili utokee wewe. Na ndio maana neema ya kibali juu ya kitu chochote unachokifanya ni ya muhimu kuliko unavyofikiri. Adui kitu namba moja atakachokifanya. Kwani washirikina huwa wanahangaika na nini? Wachawi huwa wanahangaika na nini? Kwenye maisha ya watu wanahangaika kuharibu kibali. Ukisikia mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya mtu mwingine, wewe unafikiri ameenda kufanya nini? Kama hajaenda kumuua, ameenda kuharibu kibali chake. Asiwe na kibali kwenye ofisi yake, asiwe na kibali kwenye ndoa yake, asiwe na kibali kwenye familia yake. Hizo ndo zinaitwa hila za yule mwovu. Biblia inaposema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za yule mwovu. Ukisoma kwenye tafsiri zingine za Kiingereza lile neno hila wametumia neno tactics. Tactics maana yake ni mbinu mbalimbali za adui. Mbinu ya adui kuhakikisha hauvuki ni ipi? Si kukuondolea kibali, kukuchafua, kukufanya usionekane una maana, kukufanya usionekane unafaa. Ndio kitu ambacho adui anakifanya mchana na usiku. Na ndio maana mmoja ya kitu ambacho lazima ujifunze kukiombea kila siku, lango lako la kibali. Mungu, wamezungumza nini kuhusu mimi? Wametoa sadaka kwa ajili ya nini kuhusu familia yangu? Wamesema nini kuhusu jina langu? Wamesema nini kuhusu kibali changu? Wamesema nini kuhusu kiti changu? Wamesema nini kuhusu heshima ulionipa? Wamesema nini kuhusu cheo changu? Wamesema nini kuhusu biashara yangu? Ninaachilia damu ya msalaba, ninaachilia damu ya mwana kondoo kunena mema, kunena mema. Vita zote za kishirikina kwa asilimia zaidi ya 90 ni vita za kibali. Usiwe na kibali hata mtaani. Usiwe na kibali. Usiwe na kibali ukionekana. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu ikaingilie kati na nguvu za Mungu aliye hai zikaingilie kati, mkono wa Bwana ukaingilie kati. Unajua kitu ambacho Hamani alifanya kilikuwa ni kitu chepesi tu. Nini Hamani alifanya akati anapigana ile vita yake na Mordekai? Aligundua kabisa Esther amewekwa pale awe msaada, awe matokeo. Fikirieni malkia eti. Akajua kabisa hii itatusumbua, mipango yangu haitaenda. Nini alichokifanya? Alihakikisha anaenda kufunga lango la kibali cha Esther kwa mfalme. Kivipi? Akatengeneza sheria au amri iliyokuwa inazuia mtu yoyote kuonana na mfalme isipokuwa amenyoshewa fimbo ya dhahabu. Alafu hiyo sheria inamhusu mpaka mke wake. Alafu mfalme, kwa sababu alilogwa na akili zake zilikuwa hazijakaa sawa, akampa Hamani kila kitu kinachohusu utawala. Akamwambia, na muhuri wangu huo, ukitaka na fedha hizo, ukitaka na kila kitu hicho hapo, we fanya unavyoona inafaa. Ukishapewa muhuri unafanyaje? Si unagonga tu, unaandika unavyojisikia kwamba hii amri inahusu kila mtu. Ukishasema inahusu kila mtu na umeandika na umegonga muhuri, manake mpaka mke wake inamuhusu. Lakini kimsingi wewe uhangaiki na kila mtu, unahangaika na mke wake, unahangaika na mjomba wake mke wake. Unajua hawa ndio tatizo. Unajua kuna sheria zingine zinawekwaga kwenye maofisi, kwenye taasisi, kwenye maeneo ya biashara, lakini kimsingi hatafutwi kila mtu. Kuna mtu specifically ndiye anayetafutwa. Lakini sheria imewekwa, inaonekana kama ni ya watu wote, lakini kimsingi kuna mtu ni target. Ndicho kitu kilichotokea. Target pale ni Esther, target ni Mordekai. Nyuma yao kuna nani? Nyuma yao kuna taifa la Israeli.
Ninapotaka kuwaangamiza taifa la Israeli, asiwepo mtetezi. Kwa hiyo sheria ikatengenezwa. Ile sheria ilikuwa inasaidia kufunga lango la kibali, kufunga lango la kibali. Na ndio maana unapokutana na sheria za ajabu ajabu, iwe kazini, iwe kwenye biashara, lazima uiangalie hiyo sheria kwa jicho la rohoni. Nini kinatafutwa? Na usiishie tu kusema wameweka sheria ngumu sana, wameweka sheria ngumu sana. Ondoka, nenda nayo kwenye maombi. Unaweza ukakuta kinachotafutwa ni neema yako isionekane. Kinachotafutwa ni taa yako izimwe. Kinachotafutwa ni kibali chako kipotezwe. Basi ni hivyo tu. Usiwe na utulivu, vitu vyako visiende vinavyotakiwa kwenda. Ile sheria ilimzuia Esther kuonana na mume wake. Fikiria, zimepita siku 30, mfalme hana muda na mke wake. Siku ya kwanza, ya pili, ya 10, ya 15, ya 20, ya 25, hata hajauliza mke wangu yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje. Siku ya 30 hajauliza. Sijui tunaenda sawa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wasingeingia kwenye maombi ya kufunga yale ya siku 3, ya kutafuta kurudisha kile kitu ambacho Esther alikuwa ameibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wangekufa. Na ndio maana Mordekai aliposimama kuwa very strict, mwambieni Esther anatakiwa kufanya kitu. Nani ajuae kwamba sio kwa majira haya, kwamba sio kwa wakati huu Mungu alimuweka kwenye hiyo nafasi. Esther naye anawaambia jamani, hapa kuna sheria ngumu imeweka. Mordekai anasema hapana, simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako. Wewe usiposimama Mungu atatuokoa kwa njia nyingine, lakini kwa nini atuokoe kwa njia nyingine na wewe uko hapo? Esther akasema basi mkaniombee. Siku ngapi? Siku 3. Yale maombi ni ya nini? Mungu anirudishie kibali changu nilichopoteza. Arudishe tu. Yaani yeye achaneni na mambo ya kulia kwamba eti mtakufa sijui nini. Hayo yote yataisha kibali changu tu kikifanya nini? Kikirudi. Maana ghafla macho yake ya rohoni yanafunguka, nimeibiwa kibali, nimeibiwa nafasi. Hivi kweli siku 30 sijaitwa, siku 30 sijauliziwa, siku 30. Maanake nikiitwa tu sinamaliza hili tatizo. Nikionana tu na huyu mzee, si shida imeisha. Lakini angalia wenzako wamekuwahi wapi? Wamekuwahi kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa wewe ndiye mtendaji mkubwa sana, lakini hakuna mteja yoyote anayekutaja popote. Na kampuni inaendelea kufanikiwa, lakini hakuna mteja yoyote anayekutaja popote. Lakini wale ambao hawafanyi kitu chochote wanatajwa. Lazima uingie kwenye maombi ya siku 3 na upako na nguvu za Mungu vikaingilie kati. Jina lako lilikozuiwa likaachiliwe kwa jina la Yesu. Kitu chochote kilichoshikiliwa, neema ya Mungu ikaingilie kati. Walipoomba hayo maombi seriously, kibali chake kikarudishwa. Akapata na ujasiri wa kwenda mbele za mfalme kinyume cha sheria. Akasema kama ni kuangamia na nikaangamia mimi kwanza. Lakini kwa nini alikuwa na ujasiri? Anajua vazi lake la kibali kwenye ulimwengu wa roho limerudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tusipoliombea lango hili la kibali, ni lango kubwa sana la kupitisha vitu vya Mungu kwenye maisha yetu. Ni lango kubwa sana la kuuisha mifumo yetu ya kiuchumi. Ni lango kubwa sana la kutusaidia vitu tulivyovibeba vifike mahali Mungu alikokusudia. Lango la kibali ndio link, ndio upenyo, ndio kitu kinachokukutanisha wewe na baraka zako, wewe na majibu uliyoyabeba, wewe na upenyo ulio nao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna watu unakutaga wanakubalika lakini temporary. Kwa nini? Kwa sababu wewe unakuwa hujaliombea lango lako la kibali. Unajua kuna watu wamekaa maofisini kishirikina. Yaani kibali chake ni cha kishirikina.
Kuna watu wanafanya biashara kishirikina, lakini sio kwamba ana uwezo, ila katengeneza kibali bandia. Katengeneza kibali bandia. Kwa hiyo hawa watu wanamkubali sio kwa sababu ana uwezo. Na ndio maana wakati mwingine inaweza ikakusumbua, mbona huyu hana uwezo kama mimi? Mbona hawezi kufanya kama mimi? Lakini yeye ndo anaonekana anafanikiwa, yeye ndo anaonekana vitu vyake vinaenda. Ni kibali bandia. Na wewe ingia kwenye maombi, shughulika na kibali chako, shughulika na damu ya Yesu, achilia nguvu za Mungu aliye hai, tuone hiyo miungu yote miwili ikutane kazini, tuone Mungu wa nani anakuwa Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Eliya alisemaje? Baali akiwa ni Mungu tutamfuata yeye, lakini Jehova akiwa ni Mungu tutamfuata yeye. Na ijulikane leo, wote tutajenga madhabahu na wote tutatoa sadaka. Atakaye Mungu atakaye jibu kwa moto, na awe ndiye Mungu. Sasa angalia, Baali kawahi kushusha moto, Jehova kawahi kushusha moto. Hatutaki historia leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Leo, sema leo. Jina la Yesu litukuzwe. Hatutaki historia kwamba Baali aliwahi kushusha juzi mwaka jana, hatutaki kwamba Jehova aliwahi kushusha juzi. Leo tujenge madhabahu, tukusanye watu, tutoe sadaka. Atakaye jibu kwa moto leo na awe ndiwe Mungu. Hicho kitu lazima Mungu akupe hiyo neema ya kwamba leo nitasimama kwenye zamu yangu. Hiki kitu sio sawa. Na ndio maana mtoto wa Mungu hutakiwi kuridhika unapoona vitu haviendi sawa. Usiridhike. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako, shughulika na hilo lango kwenye ulimwengu wa roho. La sivyo unaweza ukabeba majibu ya watu, ukawa na vipawa, ukawa na karama, lakini ukashangaa hauna matokeo. Alafu wale ambao hawajabeba chochote unakuta ndio wenye nini? Ndio wenye matokeo. Inakupa hasira, lakini hujui kitu cha kufanya. No, ingia kwenye maombi, simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi, na damu ya Yesu itaachiliwa juu yako, na utaona upenyo na utaona kuvuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Maombi yetu asubuhi ya leo, kitu Mungu alichotubebesha, kitu Mungu alichoweka ndani yetu, kitu Mungu alichoweka ndani yako kikakubalike. Na leo tulisema tutatoa sadaka kwa njia ya bahasha. Nakumbuka kama ukupata hiyo bahasha, tunaliombea lango la kibali kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha na sadaka yako, na ni maombi muhimu, nilisikia ndani ya moyo wangu tuyaunganishe maombi haya na sadaka zetu mbele za Mungu. Na unaweza ukaomba kwa ajili ya mume wako, unaweza ukaomba kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mtoto, na ukajua kabisa kwamba kuna kitu katika ulimwengu wa roho cha kukishughulikia kwa ajili ya kibali chake, kwa ajili ya nafasi yake, kwa ajili ya heshima yake ambayo Mungu amempa, au kwa ajili ya mahali ambako Mungu anampeleka. Ukamwambia Bwana Yesu, ninaomba hiyo neema isimpungukie, ninaomba hicho kibali kisimpungukie. Kwa hiyo tunapoomba na kuachilia pia sadaka zetu mbele za Mungu, ni kwamba tunatamani kuona Mungu anatuvusha mahali, anatupeleka mahali. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nisaidie na mimi bahasha moja tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akaachilie kibali juu ya vitu alivyoviweka ndani yako, akakupe upenyo, akakupe wepesi. Kama wamekusahau akakukumbuke, kama hawajakutaja wakakutaje. Neema yako ikaonekane, utukufu wako ukaonekane. Kama umevikwa vazi la aibu likaondolewe, kama umevikwa vazi la hasara likakuachie, utukufu wa Mungu ukaonekane juu yako. Nyanyua mkono wako juu wenye hiyo sadaka, sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaangusha kwa damu ya Yesu kila madhabahu iliyosimamishwa na sadaka zikatolewa ili kuzuia kibali changu, Jina langu, heshima yangu, utukufu wangu, kuinuliwa kwangu, kwa jina la Yesu. Kila giza lililoachiliwa ili kunizuia nisionekane, nisiende hatua, nisione upenyo, kwa damu ya Yesu ninaachilia damu ya Yesu juu ya giza lolote la kichawi, la kiganga, la kishirikina, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ile neema yangu iliyoachiliwa ikazuiwa na ufalme wa adui, leo kwa damu ya Yesu, kila zuio achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za ushirikina, achia mwili wangu, achia jina langu, kila vazi la kipepo, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Ninarejesha kibali changu, nafasi yangu, heshima yangu, utukufu wangu, maendeleo yangu, mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyeinuliwa kwa ajili yangu akasimame tena kwenye zamu yake kwa majira haya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ukuta bomoka kwa damu ya Yesu. Hilo zuio achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu juu yako Baba. Watoto wako wameshika na sadaka zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa zuio lolote la kichawi, la kiganga, la kishirikina, zuio lolote la uovu na uharibifu. Baba, tunalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichokusudiwa na madhabahu za giza, chochote kilichozuiwa, chochote kilichoshikiliwa, chochote kilichokamatwa na ufalme wa adui juu ya biashara hii, juu ya ofisi hii, juu ya ndoa hii, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, lile zuio la uharibifu ambalo limetengenezwa na madhabahu za adui, Baba, tunalibatilisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote e Bwana anapofuatilia maombi haya, ninaachilia hiyo neema ya kumwokoa, ya kumsaidia, ya kumtoa mahali alipozuiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaita huo moto kutoka kwenye madhabahu ya mbinguni. Baba, na ijulikane leo, na ijulikane leo ya kwamba ulimpaka mafuta, na ijulikane leo ya kwamba ulimpa hicho kibali, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Bwana wake. Hayo magonjwa, hizo roho za mauti, achia mwili wake, achia kibali chake, achia nafasi yake, achia heshima yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaangusha hizo sadaka za kishirikina, tunaangusha hizo sadaka za kichawi, tunaangusha hizo sadaka kwa damu ya Yesu. Inawezekana kuna vitu alipokea vikapoteza kibali, inawezekana kuna maagano aliingia kwa kutokujua yakaharibu kibali, lakini leo tunajua iko neema kwenye msalaba, iko nguvu kwenye msalaba, yako matokeo. Rikaraba korebosaka, damu yako Bwana inene mema kwa ajili yake. Inaita hizo nguvu za kumtetea, hizo nguvu za kumsaidia, hizo nguvu za kumwinua mahali pote alipoanguka. Oh Bwana, umesema mwenye haki anaweza kuanguka hata mara saba, lakini akainuka tena. Inawezekana alianguka kwenye hiyo biashara, inawezekana alianguka kwenye hiyo ofisi, inawezekana alianguka, e Bwana, walimsema vibaya. Oh, ninaachilia neema ya kuinuka tena, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu